Uzima wangu, palipo na hatua yangu, palipo na kiwango changu. Na washindi wachache wanaoelewa, mpe Yesu makofi ya kueleweka. Washindi wachache wanaoelewa, mpe Yesu makofi ya kueleweka. You can do better than. Unaweza kufanya zaidi, fanya zaidi ya hapo, fanya zaidi ya hapo. Mpe Yesu makofi ya kueleweka. Haleluya. Amen. Naomba ukae kwa dakika chache. What a wonderful night. Bwana asifiwe. Kuna mtu Mungu ana haja naye. Mwambie jirani yako kuna mtu Mungu ana haja naye. Mwambie tena na mwingine kuna mtu Mungu ana haja naye. Kwa unyenyekevu mwingi nimshukuru Mungu ambaye amenipa kuwa pamoja nanyi usiku huu. Niwashukuru sana viongozi, lakini nimshukuru baba yangu na mchungaji Dr. Mayala. Baba, Mungu akubariki sana. Kama ambavyo amesema, tuna historia mimi na yeye. Ni mmoja ya wakurugenzi kwenye taasisi tulionayo ya Graceful, na tunamshukuru Mungu amekuwa mshauri mzuri. Na baba, nikiwa hapo nimesikia moyoni tunahitaji kufanya kitu ndani ya mwaka huu mahali hapa. Kwa hiyo nikimaliza kuhubiri utakuwa umeelewa kitu chenyewe. Kwa hiyo bro, jiandae soon. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu dada yangu Upendo Nkone. Mungu akubariki sana. Wow. Kwenye kizazi bado Mungu amejisazia watu. Naomba nirudie tena, kwenye kizazi bado Mungu amejisazia watu. Kati ya hao dada yangu Upendo, Mungu akubariki sana. Mwanamke mnyenyekevu aliyebeba neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Nafikiri wale tunaotamani kuimba katika viwango vya mbingu tunahitaji kujifunza sana kwa huyu mwanamke. Nimetumika naye sio mara moja wala mara mbili, na amekuwa baraka sana kwangu. Dada, tutaimba ule wimbo Mungu Baba. Lakini rafiki na mdogo wangu Godfrey, Mungu akubariki sana. Kumbuka ile sentence yangu ya Wonderful Night, hawa watu ni watumishi wa Mungu. Godfrey, Mungu akubariki. Wow. Sijui kama mnafuatilia nyimbo zake. Nimesema kwenye kizazi Mungu amejisazia watu, na watu ndio hawa, si ndio? Wow. Kuna nyimbo anaziimba, unasikiliza, unarudia na kurudia, unagundua ni ufunuo. Nani anayeweza kumwimbia Mungu asipopewa ufunuo na yeye? Hakuna kuimba kama hakuna ufunuo. Mtazame jirani yako, mwambie huwezi kuimba kama una ufunuo. Na huwezi kuwa na ufunuo kama humjui unayetaka afunuliwe kwako. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Lakini pia timu zote Mungu awabariki. Rafiki zangu walioshuka muda sio mrefu, ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Neema ya Kristo ni kubwa sana juu yako. Tungemshangilia Mungu kwa ajili yake. Ninazo dakika chache. Ninaitwa Mwalimu James Kamera, kwa wale ambao ni for the first time wananiona. Ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini ni mwalimu kitaaluma, ndicho nilichosoma, ingawa nimediverge kidogo kwenda kwenye kitu kingine. Nina package kidogo inayosema waokozi wa kizazi. Waokozi wa kizazi. Tutazungumza mambo machache ya msingi na tutapata nafasi ya kuomba hapa. Kuna watu Mungu ana haja nao. Bwana asifiwe. Tupo 2025. Mkumbushe jirani yako, mwambie ni 2025. Inawezekana bado hajazinduka, hebu mshtue kidogo, mtikise, mwambie halo, upo 2025. Wakati mchungaji na baba anazungumza, kuna watu nilikuwa nashangaa kama na wao wanashangaa. Hivi kumbe umeshafika 2025 wewe? Yaani unajua unaweza ukawa unazungumza na watu wewe ndio umetangulia. Waokozi wa kizazi. Fungua pamoja nami kitabu cha Nehemia mlango wa 9 mstari wa 27. Nehemia 9:27. Kama ndugu zetu wa Tehama, Spidi yao itakuwa kubwa kwa sababu nimepewa dakika chache na nahitaji kuzitumia. Kwa sababu hiyo akawatia katika mikono ya adui zao waliowasumbua, na wakati wa shida yao walipokuwa wakikulilia, uliwasikia kutoka mbinguni, na kwa wingi wa huruma zako ukawapa waokozi waliowaokoa katika mikono ya adui zao. Walipokuwa wanakulilia, ukawapa waokozi ambao waliwaokoa kutoka kwenye mikono ya adui zao. Fungua Zaburi ya 24 mstari wa 6. Zaburi ya 24 mstari wa 6. Niweke mistari hii haraka. Sema tu mambo machache alafu upate nafasi ya kuomba. Umewahi kujiuliza kwa nini upo chuoni? Umewahi kujiuliza kwa nini Mungu amekupa neema ya kuwa Tanzania? Ni kusudi lipi kuu unalopaswa kulifanya? Zaburi ya 24 mstari wa 6. Hichi ndicho kizazi cha wakutafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Hichi, tikisa jirani yako, mwambie hichi ndicho kizazi cha wakutafutao. Alafu mwambie mimi ndio kizazi kinachomtafuta Bwana. Mwambie mimi ndio kizazi kinachomtafuta Bwana, kinachotafuta uso wake. Mimi ndio hicho kizazi. Haijalishi kuna vizazi vingapi vimepita, lakini mimi ni kizazi kinachomtafuta Bwana, na nina uhakika nitauona uso wake, maana maandiko yanasema tutamtafuta na kumuona tutakapomtafuta kwa mioyo yetu yote. And we are here now, tuko hapa kumtafuta na tutamuona. Mwambie jirani yako, ninamtafuta Bwana. Niangalie unavyoniangalia, lakini nitauona uso wake, na nikiuona uso wake sitabakia jinsi nilivyo. Nipime unavyonipima, niweke mipaka unavyoniweka mipaka. Siku nikiuona uso wa Bwana, kuna viwango nitakuwa nimeenda, kuna hatua nitakuwa nimeenda. Mwambie jirani yako, nitazame vizuri leo, maana kesho ishia hapo. Mwambie tena, maana kesho, alafu ishia hapo. Zaburi ya 34 mstari wa 9 na mstari wangu mwingine. Zaburi ya 34:9, niweke mistari niseme mambo machache tu. Zaburi 34:9. 34:9 Zaburi. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Zaburi ya 34:9. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Yaani wamchao hawahitaji kitu. Mwambie jirani yako, wamchao hawahitaji kitu. Mchungaji amezungumza sana juu ya season tunayoiendea. Mwambie jirani yako, majibu yote na mahitaji yote yapo kwenye kumcha Bwana. Mambo machache. Jambo la kwanza, kila kizazi cha dunia kimewahi kupitia dry season na desert season. Vizazi vyote vilivyopo duniani vimewahi kupitia kwenye kipindi cha ukame na kipindi cha jangwa. Kila kizazi unachokiona, majira hayo ni majira ambayo sauti ya ushindi ilikoma, haikusikika. Ni kama kila mtu alipoteza uelekeo, ni kama kila mtu alipoteza njia. Na kipindi hicho ndicho Mungu alichoinua mtu mmoja aliyeitwa Mwokozi. Alipotokea, sauti yake ilileta majibu ya maswali ambayo kizazi kilikuwa kinapitia. Sauti yake. Mfano, Israel waliwahi kusumbuliwa na Sisera, amiri wa jeshi aliyekuwa na nguvu sana, na wanaume wote wakajificha na Israeli ikatetemeka. Lakini kulikuwa na mwanamke mmoja, nabii mke aliyeitwa Debora, na sauti yake ilikuwa na nguvu. Alipoongea, Israeli walitoka na kwenda kupambana na Sisera. Neno la mtu lililowatoa watu kutoka kwenye kujificha na kwenda vitani. Neno la mtu lililowatoa watu kutoka kwenye kuwa wadhaifu na waoga na kuwa mashujaa tena. Neno la mtu lililowatoa watu kutoka kwenye kuumia na kukata tamaa na kuwa mashujaa tena, walionyanyuka tena. Neno la mtu mmoja. Majira hayo yalihitaji mtu na sio watu. Majira yalihitaji mtu na sio watu. Tunafahamu juu ya Sisera, na Biblia inatuambia juu ya Yaeli, mwanamke ambaye alikuwa na hema yake, na maandiko yanatuambia namna ambavyo alimuua Sisera. Debora anapoandika anasema barikiwa Yaeli, maana Sisera alimuomba maji akampa maziwa, na katikati ya kunywa maziwa akamuua mtu mkuu. Alafu Debora anasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Anasema katikati ya kuinuka kwangu, nyota katika mwenendo wake zilipigana na Sisera. Katika kuinuka kwangu, nyota katika kuinuka kwangu, mto Kishoni ulifurika na kupigana adui za Bwana. Nisikilize mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, ninazungumza na Mwokozi mmoja ambaye Mungu amemuinua kwenye kizazi hichi kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya Tanzania. Nipo hapa kwa neno la Bwana. Utakapoinuka, nyota zitakuwa upande wako, nchi itakuwa upande wako, kila unachokiona kitakuwa upande wako, kwa sababu ni saa ya neno lako kusikika tena katika mlima wa Bwana. Washindi wachache wanaonielewa wampe Yesu makofi ya kueleweka. Unapoinuka kwenye saa ya Bwana, kila kitu kinakuwa upande wako. Mungu anasubiri uinuke. Jambo la pili, Tanzania imewahi kuwa na waokozi kwenye majira. Tanzania imewahi kuwa na waokozi kwenye majira. Waokozi kwenye siasa, waokozi kwenye uchumi, waokozi kwenye utumishi. Na season ikakata. Kuna wakati tunaona vitu kwa macho ya kuumiza, ni kama kila kitu kimenyamaza. Lakini niko hapa kukuambia kwa neno la Bwana, mwaka 2025 Mungu anainua kizazi kingine kilichobeba waokozi ndani yake, ambao hawatanyamaza juu ya Tanzania, hawatanyamaza juu ya Afrika, hawatanyamaza juu ya dunia mpaka salama itakapotokea. Angalia neno la Bwana analosema juu yako: nimekuweka kama mlinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hutanyamaza mchana wala usiku mpaka nitakapoifanya imara Yerusalemu tena. Na hili ni neno la Bwana juu yako. Hear me very careful. Mungu anainua kizazi kingine, na hicho kizazi ni wewe. Tazame jirani yako, mwambie hicho kizazi ni wewe. Mwangalie tena, mwambie hicho kizazi ni wewe. Na hapa nitasema mambo machache kama tahadhari. Mungu anapoinua kizazi, shetani huwa anataka kukivuruga kwa kuwanyamazishia ibada ndani. Kwa sababu ibada ndio mahali Mungu husema na kizazi na kuwapa maelekezo mapya. Naomba nirudie tena, ibada ndio mahali Mungu husema na nini? Na kizazi, na kuwapa maelekezo mapya. Shetani akitaka kuua watu wakuu huwa anaua ibada ndani yao. Nisikilize vizuri. Chakula cha Mungu kinaitwa ibada, na chakula cha miungu ni ibada. Ukimiss ibada, umemiss Mungu. Anakaa kwenye ibada. Waokozi wengi ambao Mungu aliwainua Tanzania, iwe ni kwenye uimbaji, iwe ni kwenye kuhubiri, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye eneo lolote, adui alichokifanya aliwaondoa kwenye ibada Na akavuruga maisha yao ya kumsikia Mungu na kusikia kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Angalia kitabu cha Ayubu mlango wa 15 mstari wa 4. Angalia mstari, alafu nitasema mambo machache hapa na nitakuwa namaliza. Tutapata nafasi ya kuomba. Ayubu 15:4. Angalia mstari vizuri. Nitasoma tafsiri mbili tofauti. Ayubu 15:4. Angalia. Naomba tusome 1 2 3, sijui kama wote tunaona. 1 2 3, naomba tusome. Ongeza tena sauti yako. Ongeza tena sauti. Neno la msingi kwenye huu mstari ni hilo neno kicho, ambacho kikiondoka ibada haipo. Tafsiri ya neno kicho kwenye tafsiri nyingine ni neno uchaji. Wewe waondoa uchaji, nawe wazuia ibada mbele za Mungu. Nataka nikuambie, nguvu zangu na nguvu zako zipo kwenye ibada. Siku nikikosa ibada, nimekosa nguvu. Ndio maana Daudi anasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Nalifurahi waliponiambia twende. Cheki watu wengi wema waliobeba kitu cha Mungu, ghafla wamezuiliwa ibada, wameachwa kwenye mazoea, wameachwa kwenye kawaida. Tazame jirani yako, mwambie bado una ibada. Hear me very careful. Kuwa ibadani na kuabudu ni vitu viwili tofauti. Hebu naomba unipungie mkono. Kuwa stendi na kusafiri ni vitu viwili tofauti. Wangapi wamenielewa? Kuwa ibadani na kuabudu ni vitu viwili tofauti. Wangapi wamenielewa? Ukienda Shekilango, ukienda Makumbusho, ukienda Mwenge, ukienda wapi? Stendi kuu sasa hivi ni Mbezi. Pamejaa watu wanaosafiri. Kwa hiyo kuwa ibadani na kuabudu ni vitu viwili tofauti kabisa. Na nataka nikuambie, shetani hana shida na wewe ukiwa ibadani, ana shida na wewe ukifanya ibada. Hivi nimesikika? Nimesikika? Mtazame jirani yako, mwambie kuwa ibadani ni kitu kimoja, kuabudu ni kitu kingine kabisa. Kwa sababu kuna kanuni za ibada. Kwa hiyo adui akitaka kuua kizazi, anavuruga ibada, anawaondoa kwenye njia ya Mungu wao. Mguse jirani yako, muulize mara ya mwisho kuabudu lini. Naomba hakikisha unagusa watu wawili watatu. Muulize tu mara ya mwisho kuabudu lini. Mguse na mwingine tena. Mguse mtu, mwambie eti mara ya mwisho. Mwalimu anauliza mara ya mwisho kuabudu ni lini? Mambo machache yakitokea, ibada imekufa na shetani anayatengeneza. Mambo machache. Jambo la kwanza, ukitaka kujua kuna vita ya ibada na kuna watu waliozuiliwa kuabudu, tutakuwa na namba ya watu wanaotafuta ishara na miujiza kuliko kumtafuta mtoa ishara na miujiza. Hebu naomba unipungie mkono. Hivi nimesikika? Kuna mtu amenisikia nilichosema? Yaani ukitaka kujua kuna shida ya kiibada, tuna namba ya watu wana shida na miujiza na ishara, lakini hawataki kumjua mtoa ishara na miujiza. Na Biblia inasemaje? Mungu alimuonyesha Musa njia zake, Israel matendo yake. Hivi nimesikika? Musa njia, Israel matendo. Kwa nini? Kujua matendo ya Mungu bila njia zake kuna ukomo. Na unaweza ukaona kizazi tulichopo sasa Ni kizazi kinachoenjoy ishara na miujiza ambacho hakimjui Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, watatenda mambo makuu. Wamjuao Mungu wao. Tuna shida hapa, tunawajua wahubiri. Tuna shida hapa, tunajua ishara na miujiza. Tuna shida hapa, tunatafuta kuona ishara na miujiza bila kumtafuta Mungu mtoa ishara na miujiza. Na hili ni anguko la kizazi. Kwa hiyo kila anayenyanyuka hatafuti kumjua Mungu, anatafuta kufanya ishara na miujiza. Muulize jirani yako, unatafuta nini kwa Mungu? Biblia inasema mcheni Bwana kwa sababu wamchao hawahitaji kitu. Bwana asifiwe. Jambo la pili. Dalili nyingine, kukiwa na zuio la ibada, kiu na shauku ya kumjua Mungu inapotea kuanzia ngazi ya familia, kuanzia pale nyumbani kwenu. Kiu ya kumjua Mungu inapotea. So unajua ukiwa hapa na sisi, you can dance, unaweza kucheza, unaweza kuruka. Ukiwa peke yako, mtazame jirani yako, mtazame. Mwambie mwalimu anauliza, ukiwa peke yako bado unafanya ibada? Yaani ukiwa mwenyewe, yani ukiwa mwenyewe. Nyimbo unazosikiliza ukiwa mwenyewe, ukiwa mwenyewe. Naomba unipungie mkono. I saw you here. Mungu amekubariki, unacheza step na mimi ni Mchaga na step tumepishana. Hebu naomba unipungie mkono, sisi Wachaga na step. Sisi tuna step moja tu tutaicheza mbinguni. Wachaga, ile step ya hivi ya kuzunguka kiti cha enzi, mnaikumbuka? Ndio tunayo sisi, tutacheza mbinguni. Lakini nachojaribu kuwaza na natamani kuuliza kwako, je, ukiwa mwenyewe unaweza kuachilia ibada wewe binafsi? Nilimsikiza Benjamin Dube akieleza kitu kigumu sana kati ya waimbaji naopenda kuwafuatilia. Anasema majira anayopenda kwenye maisha yake ni majira akiwa mwenyewe. Anasema akiwa kwenye gari yake mwenyewe huwa anaimba mpaka anamsikia Mungu anamwambia I love you. Umesema? Akiwa kwenye gari mwenyewe. Wale wanaomfuatilia Benjamin Dube, sio kama umewahi kufuatilia yule ndugu, among of the anointed guy, watu ambao anaimba kawaida lakini nguvu za Mungu, you feel it. Bahati mbaya sana, na hapa nizungumze na wale ambao tunatamani kutumika kwenye uimbaji. Shetani ametengeneza entertainers wengi kuliko waabudu. Sio sentensi nyepesi. Wanaotuburudisha sisi. Unajua kanuni ya waimbaji, wao wanapaswa kumburudisha Mungu ili Mungu ashuke atuburudishe sisi. Sentensi ni ngumu. Kuna mtu amenisikia? Hebu naomba unipungie mkono. Yaani kanuni ni hii. Mwimbaji yoyote anayesimama hapa, kabla ya kutufikiri sisi, anapaswa kumfikiri Mungu. Mungu aburudike, asikie heshima, asikie tukuzo. Akisikia huwa ana tabia ya kushuka kuja kuwaburudisha. Ndio maana wakina Paulo na Sila hawakuwa na sauti ya kwanza, hawakuwa na sauti ya pili, ya tatu wala ya nne. Walikuwa na ile sauti inayosemewa kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Unajua kuna sauti ya namna hiyo, kila mwenye pumzi, haijulikani ni ya saba, ni ya nane, ni ya tisa. Lakini waliimba, milango ya gereza ikafunguka, misingi ikatikiswa. Kwa nini? Kwenye zile sifa Mungu alisikia kutukuzwa, akashuka mwenyewe. Nisikizeni waimbaji, siku mkiacha kuwa entertainers mkaanza kuwa waabudu, nguvu za Mungu zitaonekana, sio kwa kutafuta. Tutaona viwete wakitembea, tutaona mabubu wakiongea, tutaona viziwi wakisikia, tutaona wagonjwa wakipona, kwa sababu katikati ya sifa kuna mleta Mungu mwenyewe. Washindi wachache wampe Yesu makofi ya kueleweka. A challenge is, Changamoto ni hii, kuzimu imejitahidi kuinua entertainers kwenye huduma wanaotuburudisha. Yani mtu anayeimba tuburudike, na wakati mwingine tukiburudika tunanyanyuka kuja kumtunza. So it's not bad, sio dhambi kumtunza, lakini wakati mwingine ndo tunamuua. Hebu naomba unipungie mkono, dadangu Upendo anaweza akanisaidia vizuri. Unajua nafsi ya mwanadamu isipofundishwa unyenyekevu, kuna namna kiburi huwa kinainuka. Yani ukiimba watu wakaja wakakutunza, kuna namna ambavyo akili yako inasema, hey, hivi kumbe ni bora kuliko waimbaji wengine. Mbona wengine wote wameimba na and you are dying, unakufa. Nachomwamini Mungu, Mungu anainua kizazi. Kuna kizazi cha waimbaji kinainuka. Kuna kizazi cha waimbaji kinainuka ambacho kikiimba mbingu zitafunguka na tutaona nguvu za Mungu tena. Hey! Kuna kizazi tunakipoteza cha 95, wale waimbaji ambao hawakuwa na drums, hawakuwa na vitu vingi, lakini walikuwa na moyo wa ibada ndani yao. Waliimba hata hatujui walichoimba, ila nguvu za Mungu zilitokea. Kuna kizazi cha kina Maria Tieno ambao hawakuwa na nguvu kubwa, ni kipofu haoni, lakini nguvu za Mungu zilikuwa juu yake. Alipoimba kuna matokeo tunaona. Ninamuomba Mungu ainue hicho kizazi tena, kizazi cha waokozi watakaookoa gospel, watakaookoa nyimbo za injili na kuturudisha kwenye track tena. Hebu naomba upige makofi kama umenielewa. Najua Bwana atatuinulia hao watu. Ameshatuinulia wakina Upendo, tunamwomba Mungu azalishe wakina Upendo wengi. Ameshatuinulia wakina Godfrey, tunamwomba Mungu azalishe wakina Godfrey wengi. This is our prayer. Haya ndio maombi yetu kwa Bwana. Inua watu ambao sauti zao zitasikika tena kwenye kizazi, zitasikika tena kwenye kizazi, na utukufu wako utaonekana tena. Acha nizungumze na atamuinua mtu katikati ya mahali hapa ambaye neema ya Kristo haitakoma kwake. Anaweza asiwe maarufu sana, lakini sauti yake ikawa na nguvu. Anaweza asiwe na heshima sana kibinadamu, lakini mbingu zikamheshimu na zikamtambulisha. Acha nikuombee kwenye hii madhabahu kwa jina la Bwana. Yule aliyemuinua Yusufu kutoka gerezani na kumtambulisha kwa Farao, hakuinue kutoka mahali ulipo na akutambulisha na neema uliyobeba, na sauti ya uokovu na ushindi isikike kutoka kinywani mwako. Washindi wachache wampe Yesu makofi ya kueleweka. Jambo la mwisho, kukiwa na zuio la ibada, tunakuwa na watazamaji wengi kuliko wafanya ibada. Kukiwa na zuio la ibada, tunakuwa na watazamaji wengi kuliko wafanya ibada. Wangapi tumesifu leo? Wenzetu wamejitahidi kweli kuimba hapa. Na wangapi tumepata nafasi ya kusifu? So unajua kuna mtu bado alikuwa anaangalia sasa huyu anachezaje? Ana kierere. Kwa nini amenyanyuka kwenye kiti? Unajua bahati mbaya kanisani tuna aina mbili za watu. Tuna mzee Simeon, alafu tuna mwanamke kahaba. Ni watu wawili wapo kanisani. Mzee Simeon alimwalika Yesu kwenye chakula, mnamkumbuka? Alikuwa Farisayo. Yeye anajua makosa ya watu wote na dhambi za watu wote. Alafu kuna mwanamke aliingia kwenye sherehe hiyo kwa kuvamia, mwanamke kahaba. Yeye alienda kwenye miguu ya Yesu kufanya ibada, wakati mwenzake amekaa pembeni anakosoa wafanya ibada. Alafu Biblia inatuambia hivi, Yesu anamwambia mzee Simeon, nisikilize. Kuna watu walikuwa wanadaiwa wawili, mmoja anadaiwa deni kubwa, mwingine anadaiwa deni ndogo. Wote wakasamewa. Yupi atapenda zaidi? Anasema huyu aliyesamehewa deni kubwa. Akasema huyu mwanamke ni kweli alikuwa anadaiwa deni kubwa, ila amesamehewa. Kwa sababu amependa sana, amesamehewa sana. Nisikilize, hata leo tuna watu ibadani, wao wanajua kukosoa, wanajua kuangalia mapungufu ya wafanya ibada. Hawapo tayari kufanya ibada, hawana muda na ibada, hawajui ibada ni nini. But there wako Hapo wao hawafanyi, ila pia hawataki wengine wafanye. Hawapo tayari kuabudu, ila hawataki kuturuhusu pia tuabudu. Hawapo tayari kumtafuta Bwana, ila hawataki pia kuturuhusu kumtafuta Bwana. We will break that barrier. Tutavunja huo ukuta, tutaanza kumtafuta Bwana. Hata kama wakina Simeoni wapo, acha wawepo, lakini watatuona tukitoka tumesamehewa, watatuona tukitoka tumekombolewa, watatuona tukitoka tumetengenezwa, kwa sababu tunarudi ibadani bila kujali wanaotuzunguka. Naomba unipungie mkono. Tazame jirani yako, mwambie usiwe kizuizi changu cha ibada. Mwambie na mwingine tena, tafadhali nakuomba, usiku nimekuja hapa, nimeacha kitanda kizuri, usiwe kizuizi changu. Kuna mtu ambaye alikuwa analala chini. I believe wote tunalala kitandani na tuna godoro. Kuwa hapa alafu usifanye ibada ni kujitesa. Hebu naomba unipungie mkono. Ni outing sio outing. Tikisa jirani yako, mwambie usijitoe outing ambayo sio outing. Yaani ujitoe outing uje ulale kwenye viti vya Chang'ombe. Hebu mtikise jirani yako, mwambie jihurumie basi. Ya, itakuwa inachosha kama umefanikiwa kuja hapa na kulala na kuondoka bila chochote. Yaani hujajitendea haki. Hebu mwambie jirani yako hujajitendea haki. Na hapa nakuomba usiwe mtazamaji, kuwa mshiriki. Naomba tena nirudie sentensi, usiwe mtazamaji, kuwa. Ukienda uwanja wa Taifa hapo, mchungaji alikuwa anaeleza, zinakuwa timu mbili, si ndio, zinacheza watu 11 11, refa watatu, sawa. Jukwani kunaweza kuwa na watu 60,000 wanaotizama. Waliopo jukwani wanaujua mpira kuliko waliopo uwanjani. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani hapo angepiga chenga, hapo angetoa pasi, hapo angefunga, hapo wana maelezo yote ya mpira, ila mshushe jukwani mlete uwanjani, ndio utagundua hata kile anachokielezea hakijui. Na ndivyo kwenye ibada tulivyo. Tuna watazamaji waliokaa jukwani. Yaani hapo angepandisha kiki kidogo, hapo angeshusha kidogo, hapo amepigaje vigelegele, hapo angerema, hapo nyamaza kimya. Mimi nipo uwanjani, najua ninachofanya. Nyamaza kimya. Mimi nipo kwa Bwana, najua ninachotafuta. Nyamaza kimya. Mimi nipo kwa Bwana, ninajua ninachomtolea. Ninamtolea ibada yangu, ibada ya moyo wangu. Hapo siongei na wewe, naongea na yeye. Hapo sikutafuti wewe, namtafuta yeye. Hapo sina haja na wewe, nina haja na yeye. Hapo sina uhitaji na wewe, nina uhitaji na yeye. Unachoongea sisikii, maana sipo na wewe, nipo na yeye. Ninahitaji neno lake, maana najua neno lake moja litanipeleka hatua nyingine, litanipeleka viwango vingine. Nimekuja kufanya ibada, niko hapa kufanya ibada. Acha sauti yangu isikike kwenye madhabahu yake, iwe harufu ya manukato. Haijalishi kuna anayenielewa ambaye hanielewi. Ninachojua yeye aliyeniumba ananielewa. Ninachojua yeye aliyeniita ananielewa. Na kama yeye ananielewa, yeye ni mwaminifu, maana ametukuza ahadi zake kuliko jina lake. Yeye sio mtu hata aseme uongo, wanadamu hata ajute. Ninachojua katikati ya ibada kuna majibu ya maswali niliyo nayo. Niko hapa nina maswali, majibu yapo kwenye ibada, majibu yapo kwenye ibada, majibu yapo kwenye ibada. Ndio maana nimekuja kumuinulia ibada yangu kama harufu ya manukato kwenye madhabahu yake. Mbingu zake zisikie hiyo harufu, zishuke zinisaidie tena, zishuke zinipiganie tena, zishuke. Mwimbieni Bwana enyi watakatifu wake, inueni vichwa vyenu enyi malango, enyi malango ya utukufu, mfalme wa amani apate kuingia. Ni nani huyo mfalme? Ni Bwana wa majeshi, ndilo jina lake. Na tuko hapa kumuinulia Bwana sifa zetu, acha zipae kwenye madhabahu yake, acha tumfanyie ibada yeye aliye nguvu yetu, aliye hofu yetu, aliye Njia yetu, yeye aliyeiwekea bahari mipaka, aliyetengenezea njia mito ya maji ipite, aliyeinua chakula na kuwapa walao, avikae maua ya kondeni, yeye asiyesinzia, asiyelala, anilindaye niingiapo, anilindaye nitokapo, yeye ambaye wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu. Katikati ya 2025 ninachojua, sitatafuta wema, sitatafuta fadhili zake, zitanifuata, zitanifuata nikiwa darasani, zitanifuata nikiwa barabarani, zitanifuata nikiwa nyumbani, zitanifuata. Ninachojua, uaminifu wake umenifunika, sitaogopa mabaya. Hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, yeye atakuwa pamoja nami. Yeye asiyesinzia, asiyelala, asiyeacha mguu wangu usogezwe, huyo ndiye ninayemwabudu. Mpeni Bwana sifa, enyi watu wote, mpeni sifa, enyi wanawake, mtukuzeni huyo Mungu wa njia yetu, Mungu wa uokovu yetu, atishaye kwa matendo yake. Mwambieni Bwana matendo yako yatisha kama nini. Mwambieni Bwana, yeye ambaye farasi na mpanda farasi amewaangamiza, yeye ambaye alifanya njia pasipo na njia, akaitengeneza bahari kuwa njia ya wokovu kwa Waisraeli na njia ya mauti kwa Wamisri. Ni nani aliye kama yeye? Ni nani aliye kama yeye? Acha tueleze uaminifu wake, anayelipa bili ya jua na bili ya mwezi, anayetulipia oxygen. Ni nani aliye kama wewe? Wengine wameanguka, wamepotea, lakini neema yako imetuficha, imetuinua tena. Ni nani aliye kama wewe? Acha tueleze uaminifu wako, acha tueleze uaminifu wako. Inuka kwa miguu yako. Imbeni mala. Praise come. Inua mikono yako. Peke limetukuka. Inua mikono yako. Ongeza sauti yako, imba malaika.
Imbeni malaika,
Malaika. Sifa za Yesu.
sifa za Yesu Bwana,
Peke limetukuka.
pekee
Limetukuka. Ongeza sauti, ongeza sauti.
limetukuka jina lake Yesu.
Jina, jina lake. Ongeza sauti yako, imbeni, imbeni, imbeni.
Imbeni
Malaika, malaika.
malaika,
Yes, Lord.
sifa za Yesu Bwana,
Za Yesu Bwana. Peke limetukuka.
pekee
Limetukuka, limetukuka.
limetukuka jina lake
Jina lako. Nasubiri wapigaji. Ongeza tena sauti yako. Imbeni, imbeni.
Yesu. Imbeni
Malaika, malaika.
malaika,
Sifa za Yesu.
sifa za Yesu Bwana,
Za Yesu Bwana. Za Yesu. Peke limetukuka. Peke limetukuka.
pekee limetukuka jina lake Yesu.
Ongeza sauti yako. Ongeza sauti yako. Tunaweza kurudia tena. Tunaweza kurudia tena kwa mioyo yetu. Imbeni, imbeni.
Imbeni
Imba sifa zake.
malaika,
Sifa za Yesu.
sifa za Yesu Bwana,
Sifa za Yesu. Sifa za Yesu. Peke limetukuka. Reposha karama.
pekee Limetukuka jina lake Yesu.
Rema seke limetukuka jina lako, jina lako. Dada yangu mwambie. Come on sister.
Nafsi yangu ya kutamani,
Inua mikono yako kwa dakika chache.
roho yangu yaona kiu, kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, imba nafsi yangu
Nafsi yangu
Ongeza sauti yako.
kutamani,
yakutamani,
oh, na roho yangu
roho yangu yaona kiu,
kama yala
kama ayala atamanivyo maji ya
atamanivyo,
Ongeza sauti yako tena.
ewe Baba,
mto. Baba, nafsi yangu yakutamani,
oh, nafsi yangu
nafsi yangu yakutamani,
na roho yangu
roho yangu yaona kiu,
naona kiu, kama yala
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
atamanivyo, ewe Baba,
Tunawasubiri wapigaji.
Baba, nafsi yangu yakutamani,
Ongeza tena sauti yako.
oh, unijaze, nijaze
nijaze,
Roho Mtakatifu, uniweke
niweke
karibu nawe,
karibu nawe,
Nirejeshe, nirejeshe
nirejeshe
furaha ya wokovu.
furaha ya wokovu,
furaha ya wokovu.
ewe Baba,
Baba, nafsi yangu yakutamani,
oh, unijaze
nijaze
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Yes Lord.
Bwana uniweke
niweke
karibu nawe,
karibu nawe,
Ndio Bwana, ndio Yesu.
nirejeshe
nirejeshe
furaha ya wokovu,
furaha ya wokovu.
ewe Baba,
Baba, nafsi yangu yakutamani.
Nataka tupate dakika chache za kuomba. Nitamwomba dada yangu Pendo. Sijui kama wapigaji wote wamefika, tutawaongoza sala ya toba tukitoka. Na kuomba dada yangu, njoo. Njoo tunisaidie. Nataka tumwambie Mungu Baba. Nataka uombe ufalme wa Mungu uje tena kwako na kwangu, ili tumwabudu katika ile neema aliyotupa. Tuone ile nguvu ya ibada na matokeo anayotaka kwetu. Hichi ndicho kizazi cha wakutafutao. E Mungu wangu, hebu dhamiria ya kwamba nahitaji kwenye season 2 hii Ninapoondoka nisiwe yule niliyekuja. Inua mikono yako, funika macho yako. Tunazo dakika chache pamoja na Bwana.
Mungu Baba
Mnaweza mkaongezeka waimbaji.
uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe,
Yes. Baba litukuzwe. My God.
ufalume wako uje,
Yes.
mapenzi yako
My God.
Baba yatimizwe.
Inua mikono yako tu.
Mungu Baba uliye mbinguni,
Yes.
jina lako we Baba, Baba litukuzwe,
Yes. My God.
ufalume
Wako uje.
wako uje, mapenzi yako he Baba yatimizwe.
Yes.
Karibu
Ongeza sauti yako.
ukae
My God.
siku zote Baba, zote maishani. Karibu ukae siku zote Baba, maishani mwangu. Karibu
Yes.
Yesu, siku zote Baba, maishani mwangu. Uwe wangu Yesu,
Ndio Bwana.
mwambie Yesu awe wako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Nikijaribiwa,
Yes, Lord.
Baba yangu,
Ndio Bwana.
hata nikiteswa,
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
katika mateso uwe wangu Baba.
Yes. Ndio Bwana.
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Yes.
Ufalme wa Mungu ukishuka kwako, kila kitu kinakaa sawa. Mruhusu ufalme wa Mungu uingie kwenye maisha yako. Nilipomruhusu Yesu aingie kwenye maisha yangu, akabadilisha maisha, akabadilisha, alibadilisha, alibadilisha.
Yes. Yes.
Mruhusu Yesu ufalme wake ushuke maishani mwako, abadilishe kila kitu, asubuhi, mchana na jioni, hata usiku
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes.
anaweza kubadilisha. Usishangae Yesu ufalme wake ushuke kwako.
Yes.
Raba raba shalalaba yedededebo redebo shala yakarabarabo shalalaba ikorerebo koria basaya makoria basenderebo seketerebo barabarabarabaraba shekete yekarabarabarabo shalalaba karararaba shalele.
Yes. Kuna kitu kinafanyika. Something is happening. Something is happening. Repo sheke.
Ufalme ushuke, ufalme wake ushuke, ufalme wake ushuke,
Yes. Yes.
Shekerebo.
Orerebo shalalaba. Dalalaba salalaba. Yeketerebo saikarabayata. Badarababaraba selelebo. Mwambie Yesu ufalme wako ushuke.
Yes.
Alalaba.
Endelea tu, endelea tu. Yes.
Baba. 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 Nilalapo
Yes.
na niamkapo, wema wako Baba yangu bado upo kwangu.
Bado upo kwangu. My God, my Lord.
Nimezungukwa
Na nguvu zako.
na nguvu zako.
Yes.
Wewe Yesu, wewe ni rafiki mwema.
Ni rafiki, ni rafiki. Shekerepo shaka.
Nilalapo
Nani amkapo? Hey, hey.
na niamkapo,
Yes.
wema wako we Baba
Bado upo kwangu.
bado upo kwangu. E Baba, e Baba, unanitunza, unanihudumia, unanilisha, unanivika.
Yes. Yes. Yes.
Wewe Yesu,
Repapaseke. Mandere moseke.
urafiki mwema.
Oh.
Nilalapo
Rapashake.
na niamkapo, wema wako Baba yangu, wema wako, wema wako, wema wako, wema wako, yelelelelebo yekaterere badalabashalala yekatarabazaila.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Wema wako Yesu ni rafiki mwema. Yesu ni rafiki mwema.
Ndiyo Bwana.
Yesu ni rafiki mwema.
Ndiyo Yesu.
Wanadamu wanaweza wakakubadilika, wanadamu wanaweza wakakuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha.
Yes.
Odadabasha yetadadadaba. Nilalapo na niamkapo,
Wema wako. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Oh, Baba, Baba, Baba. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Yesu ni rafiki mwema.
Mashakaraposeke. Repo shande kara.
Wengine wanaweza wakakuacha, lakini Yesu ni rafiki mwema. Yesu hawezi kukuacha. Inua mikono yako, mwite Yesu.
Yes.
Mwambie Yesu, rafiki yangu. Yesu rafiki yangu, rafiki mwema, usiye kigeugeu.
Ndiyo Bwana.
Wewe sio kigeugeu Bwana. Watu wote wanaweza wakaniacha, lakini sio wewe Yesu. Kadera la basha, rafiki mwema, rafiki mwema, rafiki mwema. Nyakati za shida, nyakati za mateso, nyakati ngumu, nyakati za kupungukiwa, nyakati za kutupwa, nyakati za kuachwa, wewe ni rafiki mwema. Wewe Yesu, wewe urafiki mwema.
Yes. Inua mikono yako juu. Yes. Yuko hapa. Huyo rafiki yuko hapa. Yupo karibu na wewe.
Anakusikia unapoomba, Mungu anakusikia.
Yes. He is here. Yuko hapa.
Kuna wachache anawatembelea. Kuna wachache nguvu zake zipo juu yao.
Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Alalaba boja.
Ndio, ndio, ndio. Kuna wachache nguvu zake zimewafunika. Watu waliobeba kitu kwa ajili ya taifa.
Ya. Oh. Usinyamaze.
Yes.
Hata kama hujui kuomba, sema asante Yesu.
Yes.
Hata kama hujui kuomba, mwite Yesu siku ya leo.
Nguvu za Mungu zimetufunika. Ninaziona nguvu za Mungu zimetufunika. Ninaziona nguvu za Mungu zimetufunika.
Oh. Yelelelelele.
Rapashekerepo mandere mashaka.
Oh.
Yes. Yes. Kuna watu Mungu anawahudumia.
Na
Mungu anawahudumia. Kuna watu Mungu anawahudumia.
kupenda,
Kuna watu Mungu anawahudumia.
na kupenda
Kuna watu Mungu anawahudumia. Ndio, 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 ndio.
mnyunyizi wangu, ona kupenda Bwana kupenda,
Yes. Ndio. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Rapasheke.
kupenda, nakupenda
Ndio Bwana. Kuinuka kwa wokozi tena.
mnyunyizi wangu,
Inua tu mikono yako. Sema maneno hayo.
Baba nakupenda, nakupenda
Yes, Lord.
mnyunyizi wangu, Imba uninyunyiziaye maji, uninyunyiziaye maji wakati
Wakati wa ukame. Wakati wa ukame. Yes.
uachi
Watch.
inyauke,
Bila kujali ninachopitia. Yesu.
kupenda uninyunyiziaye maji, nyunyiziaye maji wakati
Rapashekerebo. My God, my God, my God. Kuna watu Mungu ana haja nao. Kuna watu Mungu ana kazi nao.
uachi Bwana inyauke, Bwana nakupenda, nakupenda Yesu, mnyunyizi wangu,
Inua mikono yako mahali ulipo. Tunazo dakika chache sana. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nasikia moyoni kuomba na watu ambao Mungu ameweka kitu cha kimungu ndani yao, na wamekuwa na vita ambayo hawajui chanzo chake ni nini, ambayo imevuruga hicho kitu. Huoni kukua, huoni kusogea. Kitu cha ibada kimepigwa huko ndani. Kuna namna mwanzoni ulikuwa unasikia bubujiko unapokuwa kwenye ibada. Kuna namna ulikuwa unasikia nguvu zake. Reposha karama seke. Kama umepata hiyo shida, njoo. Adui anajua akigusa kitu cha ibada, amegusa kitu cha neema uliyobeba. Kimbia huku mbele. Ulikuwa unaweza kuomba, uwezi tena. Ulikuwa unaweza kuabudu, uwezi tena. You don't know what happened. Hujui kilichotokea. Come quickly, come quickly, come quickly.
Shatayana.
Njoo. There are grace here. Kuna neema ya kukusaidia hapa. Kuna neema ya kukusaidia hapa. Acha sauti yako isikike tena. Sauti ya washindi isikike. Repashakereba.
Ukifika achia moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwake, mwambie ulivyo na njaa naye, mwambie ulivyo na kiu naye, mwambie Bwana, tafadhali, tafadhali, unaposaidia wengine na mimi nisaidie tena, unapoinua wengine tena, kama waokozi kwenye kizazi, kama wafanya ibada kwenye kizazi, watakaopendeza moyo wako, watakaofurahisha moyo wako, na mimi Bwana, na mimi Bwana, na mimi Yesu, na mimi nina njaa nawe, na mimi ninakuhitaji. Tafadhali Roho Bwana, usiwe mbali nami, usiniache peke yangu. Tafadhali Roho Bwana, amini yake, niko hapa tena, niko hapa tena, niko hapa tena, niko hapa tena.
Rakata Rakataya nanamashetererosha.
Pepeshekerapa posaka
Rakata shetera.
rapasaka raposaka repepe sheke yapasaka.
Shataranana sherebo sheterere.
Mwambie tu Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, hichi kimenishinda. Unajua siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Nani anayeweza kukupendeza asiposaidiwa na Roho wako? Nani anayeweza kukupendeza asiposaidiwa na neema yako? Nataka, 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 nataka nikupendeze, nataka nikujue, nataka raposheke rapashaka raposaka. Dhambi isinishinde, dhambi isinishinde, dhambi isinishinde, dhambi isinishinde, dhambi isinishinde. Uovu usitajwe kwenye maisha yangu, nikupendeze wewe. You are holy Jesus, wewe ni mtakatifu. Nataka kuwa mtakatifu kama wewe, nataka kuwa mtakatifu kama wewe. Niupendeze moyo wako, nipe hiyo neema Yesu, Yesu, nipe hiyo neema ya kuwa holy. Rapapashaka rapa yapashaka raposaka rapashaka. Yes! Yes! Something is happening. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Kuna kitu. Kuna watu wanavuliwa mwili wa nyama, wanavuliwa mwili wa dhambi, wanavuliwa mwili wa kushindwa. Rapapashaka rapo. I see grace. Ninaona neema juu ya mtu. I see grace. Ninaona neema. Ninaona neema juu yako. Neema juu yako. Neema juu yako. Neema juu yako. Ramashaka rapa. Inua tu mikono yako tunapomaliza. Yeah. He is here. Yuko hapa katika kiwango cha utukufu wake. Yes. Kuna watumishi wamepaki utumishi pembeni kwa sababu adui amepiga maisha yao. Ramamashakerepo, waokozi waliobeba kitu cha Mungu kwa ajili ya wengine, waliobeba kitu cha Mungu kwa ajili ya familia zao, waliobeba kitu cha Mungu kwa ajili ya mahali walipo, waliobeba kitu cha Mungu, anointed by hidden, waliopakwa mafuta, ila wamefungwa na kuzuiliwa, wamefungwa na kufichwa.
In Jesus' name.
Hata mapango yavunjike, hata magereza yavunjike.
Yes.
Tunawataka wakina Petro na neema waliobeba, tunawataka wakina Petro na utukufu waliobeba, tunawataka wakina Petro na nguvu waliobeba, tunawataka wakina Petro na maamuzi ya kipigo.
Oh yes. Oh yes. Oh!
Rapashekerepo, rapashaka, raposaka, rapashaka,
Rakata shataya nano. Sina nana mashetere nana.
raposaka, raposeke.
Rakataya nana kure nana ma. Shedina nana maseta.
Yes, ndiyo Bwana. Yes. Hebu simama kama umekaa kwenye kiti, inua mikono yako tunapomaliza. Nguvu za Mungu ziko hapa. Kuna watu Mungu ana kazi nao. Kuna watu Mungu ana kazi nao.
Ana assignment na wao. My God, my Lord. Wamebeba kitu cha Mungu ila adui amevuruga maisha yao. This is a new season. This is a new season. Ni majira mapya kwako. Ni majira mapya kwa utumishi wako. Ni majira mapya kwa masomo yako. Bwana anaificha aibu yako kama alivyoficha aibu ya Adam kwenye bustani ya Eden kwa ngozi.
Oh yes.
Bwana anaificha aibu yako, haitaonekana tena, haitatokea tena.
Yes, Lord.
Reposha karama. Kama uko hapa na hujampa Yesu maisha yako, this is very important. Au ulikuwa umeokoka umerudi nyuma, nataka uje mstari wa kwanza hapa niombe na wewe tunapomaliza. Muhimu zaidi ni kumpa Yesu maisha yako. Wewe ni shahidi wa mambo yako. Kama hujaokoka na uko hapa, I know you love music. Wakati mwingine una enjoy kuwa hapa kwa sababu ya music. But the very important issue is Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafadhali sana, kama hujaokoka na kuomba mstari wa mbele, au ulikuwa umeokoka umerudi nyuma, njoo tu. Ni kizazi cha waokozi kinainuliwa, kizazi cha wanaomcha Bwana, kizazi cha wanaomtafuta uso na yeye aonekane kwao.
Oh yes.
Come quickly, come quickly. Usijiulize mara mbili. Haujaokoka, njoo mpe Yesu maisha yako. Inua mkono wako wewe ambaye unasema nataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inua tu mkono. Mungu akubariki sana. Sema na mimi maneno haya mahali ulipo. Bwana Yesu, rafiki yangu, asante kunipenda, asante kuniwazia yaliyo mema.
Bwana Yesu, rafiki yangu, asante kwa kunipenda, asante kwa kuniwazia yaliyo mema.
Tafadhali naomba unisamehe dhambi na uovu wangu, unitakase tena kwa ile kweli.
Tafadhali ninaomba unisamehe dhambi na uovu wangu, unitakase tena kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Neno lako ndiyo kweli. Karibu moyoni mwangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Karibu moyoni mwangu, ufanyike Bwana na Mwokozi.
Dhambi isinishinde, shetani asinishinde.
Shetani asinishinde, nisaidie Yesu kuwa wako na vyote nilivyo navyo.
Nisaidie Yesu kuwa wako na vyote nilivyo navyo. Nisaidie Yesu kupendeza moyo wako.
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 Unaponitazama useme namuona mwanangu anayependeza moyo wangu.
Unaponitazama useme namuona mwanangu anayependeza moyo wangu.
Nivue kawaida, nivue mazoea, nipe roho ya unyenyekevu, nipe roho ya ibada, nipe roho ya kukupenda, nipe roho ya kulitukuza jina lako.
Nivue kawaida, nivue mazoea, nipe roho ya unyenyekevu, nipe roho ya ibada, roho ya kukupenda, roho ya kukutukuza jina lako.
Nifanye Bwana kuwa wa tofauti, nifanye Bwana kuwa wa tofauti, kuwa wa tofauti kwenye masomo, kwenye masomo, kwenye tabia yako, kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, kwenye maono yako.
Nifanye Bwana kuwa wa tofauti, nifanye Bwana kuwa wa tofauti, kuwa wa tofauti kwenye masomo, kwenye masomo, kwenye karia yangu, kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye maono yangu.
Nifanye wa tofauti, maana Bwana imeandikwa tutabadilishwa na kufanana na wewe.
Nifanye wa tofauti, maana Bwana imeandikwa tutabadilishwa na kufanana na wewe.
Nisaidie kufanana na wewe kwenye kila jambo, kwenye kila hatua, kwa neema yako na nguvu yako, kwa neema yako na nguvu yako.
Nisaidie kufanana na wewe kwenye kila jambo, kwenye kila hatua, kwa neema yako na nguvu yako, kwa neema yako na nguvu yako.
Tangu sasa sitarudi nyuma tena, sitarudi nyuma tena.
Tangu sasa sitarudi nyuma tena, sitarudi nyuma tena.
Nimefanya agano na madhabahu yako ya kwamba Bwana, mimi ni chombo kiteule cha ufalme wako, cha ufalme wako, cha ufalme wako.
Nimefanya agano yako ya kwamba Bwana, mimi ni chombo kiteule cha ufalme wako, cha ufalme wako, cha ufalme wako.
Mimi ni chombo kiteule cha ufalme wako, na imeandikwa, usiwaguse masihi zangu wala usiwadhuru nabii zangu.
Mimi ni chombo kiteule cha ufalme wako, na imeandikwa wala usiwadhuru nabii zangu.
Kuanzia sasa, Shetani, mimi ni masihi wa Mungu aliye hai, mimi ni nabii wa Mungu aliye hai.
Kuanzia sasa, Shetani, mimi ni masihi wa Mungu aliye hai, mimi ni nabii wa Mungu aliye hai.
Huruhusiwi kunigusa kwenye eneo lolote, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Huruhusiwi kunigusa kwenye eneo lolote. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Shika sadaka yako, twende kwa Bwana. Shika sadaka yako. Holy, Sadaka yako.
What is the Lamb?
My God, my God.
What is the Lamb?
You are holy.
You are holy,
You are holy, Jesus.
holy.
My God.
Are you Lord God Almighty?
Oh my. Worthy is your name.
What is the Lamb?
Yes, Lord.
What is the Lamb?
Mwambie kwa sauti yako, you are holy.
You are holy,
You are holy.
holy.
My God.
Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy,
You are holy. You are holy. You are holy.
holy.
You are holy.
Are you Lord God Almighty?
Oh my. Lord of mercy.
What is the Lamb?
Lord of wonder.
What is the Lamb? You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb?
Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Mioyo yetu imefurika neno jema kwa yale uliyotutendea, na tumebeba dhabihu zetu ishara ya shukurani kwako, kwamba wewe ni mwaminifu sana. Wewe ni mwaminifu sana. Nani anayeumwa na hajui anachoumwa? But you are sick. Adui amekuwa akipiga afya yako kwa namna hiyo na kuvuruga kitu ulichobeba. Ninaona mtu ambaye amekuwa anaumwa na hajui anachoumwa. Madaktari wanafanya check up, they see nothing, but you are always sick. Come quickly. Njoo. You are sick. Hujui unachoumwa nini, hawana maelezo unachoumwa nini. Imevuruga maono yako na ndoto. Come quickly. Adui anapiga ulichobeba kwa sababu anajua utulivu wako. Njoo. Kuna mwingine pia. Njoo, sogea hapa mbele. Hujui unachoumwa ni nini. Mandereposeke. Karamaseke. Kuna mtu hajaja, njoo. You are sick. Na hujui unachoumwa. You are fighting. Unapambana na usichojua. Come. Don't fear yourself. Usiogope. You are too young to die. Come. You are too young. Sogea. Mande karabasiki. You are holy. You are holy, Jesus. You are holy. You are holy. You are holy.
Are you Lord
Oh my.
Almighty?
My God, my Lord.
What is your name?
Tell him you are holy.
What is your name?
You are holy.
You are
Yaishe.
You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb?
Come out now.
What is the Lamb?
You evil spirit.
You are holy,
Hiyo vita imekoma.
holy.
Hiyo vita imekoma. Hiyo vita imekoma.
Are you Lord God Almighty?
Hiyo vita imekoma kwa jina la Yesu.
What is the Lamb?
Songelesi. Hiyo vita imekoma.
What is the name?
Let the end of that battle.
You are holy,
Let that battle be ended now.
holy. Are you Lord God Almighty?
Hiyo vita imekoma.
What is the name? What is the name?
Hiyo vita imekoma. Na uwe mzima tangu sasa kwa jina la Yesu. Hiyo vita imekoma. Imekoma. Hiyo vita
Yes. Kumwambia Bwana maneno ya shukrani, kisha mtolea Bwana ukiwa unamshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana pale ulipo, alafu mtolee Mungu wako sadaka. Na kila leo ambayo hujaelewa wakulima, tuje Bwana sadaka, tuje kwa sadaka, tuje tumpe Bwana yeye Bwana aliyekushindia, yeye Bwana leo. Ukimwambia Bwana wewe kwa leo sitakuwa wa kawaida, ni Mwokozi kwa familia yangu tena. Jina la Yesu, jina la Yesu, USAID, popote mlipo, madhabahuni ya Bwana, tunaendelea kupanda sadaka. Ukiwa unampa Bwana yako ya shukrani, ukiwaambia maneno ya shukrani, shukrani ya Bwana, umenifanyia agano, maana umenifanyia agano kwa jina la Yesu, umenifanya agano. You can speak in tongue, you can speak in tongue. Ukimwambia shukuru, ukimwambia Bwana asante, ukimwambia Bwana asante, ukimwambia Bwana asante, ukimwambia Bwana asante, Bwana Bwana asante, shukrani, inulie moyo wa shukrani, uinulie moyo wa Bwana asante, maana ulisha, maana upya wako wapi aliyokupata, anabadilisha, analitimiza kwenye maisha yako, alifanya neno lake kuwa sherehe katika jina la Yesu, alitimiza agano lake, agano lake waliotuambia kwamba hautalika leo kubadilisha kwa amekupa jina jipya.
Yes, Lord. Yes, Lord. Hey, thank you, thank you, thank you, Jesus. Hey.
Kuna watu hapa vita ilianzia wapi? Tumboni. Yaani kalipotungwa tu mimba ndio baba alianza kusema sio kakwangu, akaanza kukakataa. Nisimama katika familia yetu. Lazima awepo anayezungumza kinyume na lugha ya mifupa mikavu. Kuna watu hapa vita ilianzia wapi? Tumboni. Yaani kalipotungwa tu mimba ndio baba alianza kusema sio kakwangu, akaanza kukakataa. Ni nani anayesimama katikati ya familia zetu kuzungumza? Lazima awepo anayezungumza kinyume na lugha ya mifupa mikavu.